Mambo ile ingine ikawa daraja ni lazima ifanywe nini? Itekelezwe, si ndio? Ichomwe ama na jingine ichomwe. Kwa hivyo ikawa sasa usipo tuseme kama ni mto mkubwa, sasa mbele nifanye nini? Mbele ni daima, kwa sababu tayari daraja imefanya nini? Si imevunjwa. Na daraja ikivunjwa, kama tulipitia huko tukienda huko vitani, utarudi nyuma, ukirudi na nyuma utapitia wapi? Kwa hivyo ndiposa inaitwa mbele daima, nyuma nini? Kamwe. Kwa hivyo huko nyuma hakuna daraja ingine, mbele ni mbele, kama ni mbele ni mbele. Ukiangalia juu nyuma ile daraja ulikuwa unavuka naye tayari imefanya nini? Imechomwa. Kwa hivyo usiangalie nyuma, endelea na vita. Yesu tuko nini? Yesu yuko mbele na ni mtu tufanye nini? Tutashinda vita. Kwa hivyo hiyo ndio ina sana sana inasimuliwa, inaitwa mbele daima, nyuma kamwe. Tujaribu tupigane vita, Yesu ako mbele. Nafasi nyingine kama wazee wametangulia, tumeimba wimbo Mchungaji Mwema, na leo kama programu inavyosoma, leo ni siku ya wazee. Wazee zote ni wazee, wazee wote. Siku ile ingine tulivaa kiatu ya nani? Ya wamama, si ndio? Leo tunavaa kiatu ya wazee ambao ni viongozi. Siku ingine tutavaa kiatu ya wazee wote. Kwa hivyo sisi zote tukubali kuingia nini? Kia wazee. Kwa hivyo wewe jichukue ni sasi elder. Kwa hivyo uvae kiatu. Kwa hivyo wakati tunapoendeshana uchukue hiyo kiatu uivae, uikubali, ndiposa tuendeshane mpaka tufike nini? Tufike mwisho. Na kwanza tuanze na maombi. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, pokea sifa kwa sababu umekuwa Mungu mwema kwetu, umetuhifadhi na umetupikia zawadi kuu ambayo ni ya kuwa hai Yesu. Tunapoliingia neno la katika maandiko yako, tupe uvuvio, tupe nguvu itokayo kwa mbinguni. Nena nasi na ni katika jina la Yesu Bwana kuamini. Katika mahubiri yetu na jengine, kama unaweza weka hata pengine uweke kiongozi, weka ikiwa kama hiyo dhimu, tuseme ni kiongozi anayeongozwa, ni kiongozi anayeongozwa. Na ndiposa kama vile kama si yako karibu ambao watapewa maiki tutaendeshana naye. Patia maiki. Hakuna beti. Sasa sidhani kama atatumia hii yangu hata kama itakuwa namna gani. Sababu ndiye ninataka tuendeshane nane katika usomo. Tasoma tu namna hiyo. Pale katika hiyo kisa, na kama fungu lile limekariri, tumepewa kitabu cha Petro. Na kitabu cha Petro hiyo moja tumesoma ni Petro wa kwanza 21, Petro ni kitabu cha Yohana 11:15 hapo inasema in John 21 verse 15 ikiendelea mpaka 16 inasema, basi palipokwisha kula Yesu akaambia Simon Petro, je, Simon wewe wanipenda kuliko wote? Akaambia, naam Bwana, wewe wanajua kuwa nakupenda. Akaambia, lisha kondoo wangu. Kwa hivyo unamuona Yesu mwenyewe kama tukisimulia katika hiyo kitabu cha Yohana 21 huu, ukienda pale kujisomea, utaenda kujisomea nyumbani ama uko nafasi ya kujisomea. Ni kisa Yesu baada ya kufufuka na wanafunzi kuachwa, walipoachwa wakaanza kufanya nini? Wakaambia, ukiangalia hapo 3, ukisoma kuanzia hapo 3 utakuta Simon Petro akamwambia, naenda kuvua samaki, na wakamwambia Simon, nasi tutakwenda naye. Basi kisa pale unaomba baada ya Yesu kufufuka na kuacha wanafunzi wake walipoachwa peke yake, walirudi katika shughuli ile za kawaida. Na ndipo vile walivyokuwa wametolewa katika kuvuka samaki, wao wakasema, hata sisi wacha turudi katika nini? Kazi ile yetu ile tulikuwa tunafanya. Lakini pale tu walipokuwa katika shughuli zao, Yesu anawatokea. Alipowatokea hawajui. Huyo Petro aliposikia hiyo kisa, walipoelewana wakasema, huyu ni Yesu. Ai, Yesu ametokea. Ai, Petro aliposikia habari ya Yesu, akavaa nguo zake, na alikuwa uchi, akavaa nguo zake akaruka ndani ya maji. Kwa hivyo, lakini huyo huyo, nataka kusema nini? Petro huyo ambao unamuona alikuwa amerudi nyuma, ndio Yesu huyo. Yesu anamuita uwe nini? Uwe mchungaji.
Sasa yule mtu ambaye anaonekana alikuwa amekufa moyo, Yesu anamuita na awe mchungaji wa kufanya nini? Kulisha wa kondoo zake. Ukiangalia katika kisa hiyo hiyo tu, Petro baada ya kuachwa akapewa jukumu, kama vile hata sisi wakati unapoenda katika uchaguzi, kama juzi juzi mlifanya uchaguzi, mlipofanya uchaguzi mlifanya nini? Si mlichagua idara ya wazee? Na mlipochagua idara ya wazee mlifanya nini? Sio kumaanisha ati wao ni perfect. Mliwachagua ndiposa wawe nini? Viongozi wenu ama pale viongozi wenu katika idara hiyo. Petro alipoachia hiyo jukumu, ukimwangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza hapo na kuendelea, anasema mimi mtumwa wa Petro nilichaguliwa. Kwa hivyo mimi mwenyewe kama mimi, ama tuseme kama wewe, tuchukue wewe ni Petro, wewe ni Mungu alifanya nini? Alikuchagua. Alikuchagua wewe katika mhudumu wa nini? Wa nyumba yake. Kwa hivyo Mungu amekuita, mimi ameniita kama kiongozi, ama katika ile hapo umechaguliwa uwe kiongozi katika nini? Mahali umechaguliwa. Ni mfano, ngoja nipeane mfano kama huu. Unaweza kuona mtu ni gari. Gari tuseme kama ni gari. Gari imebeba dereva wengine, si ndio? Gari imebeba dereva wengine, wote ni madereva, lakini mmoja amepatiwa nini? Nafasi ya kufanya nini? Ya kuendesha. Sio kumaanisha ati ni expert kuliko huyo, lakini kwa sababu sisi yeye mwenyewe amepatiwa hiyo nafasi, ni mjukumu amepewa. Akasema sasa wewe mfanye nini? Utubebe. Lakini katika hiyo gari ni ya nani? Ni ya Mungu, ni watu ni wa Mungu. Na jingine sisi tumechaguliwa tuongoze kundi ambao ni nini? Ni la Mungu, ni Mungu. Ukiangalia kitabu cha, kama utusomee kitabu cha Zaburi 37:20, 77:20 inasema namna gani?
Zaburi 77 fungu la 20, neno la Bwana lasema, uliwaongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa na Haruni.
Mungu alipea akina Harun na Musa afanye nini? Jukumu la kuongoza nini? La kuongoza kama kundi, kuongoza watoto kutoka nchi ya Misri mpaka nchi ya nini? Nchi ya Kanaani. Na Mungu anasema uliwaongoza watu wao. Musa anasema unaongoza kama kundi. Kwa hivyo sisi kama vile Mungu ametukirimu, ndiposa nimesema message yetu ni kiongozi, kuongoza watu wengine. Mungu ametushika mkono, ametupea ile jukumu, ambao jukumu ile mmepewa, hata wewe umepewa, mimi nimepewa na wewe umepewa, tuongoze watu kufika nchi ya Kanaani. Kwa hivyo kila mtu hapa sisi tumefanya nini? Kama viongozi tuna majukumu. Mungu mwenyewe amekupea majukumu, kama vile amesema fanya nini? Amepea watoto, amepea wasee jukumu. Na jukumu ile la wasee umepewa nini? Wasee wamepewa jukumu kama vile Petro alipopewa jukumu. Jukumu ile alipewa ni kufanya nini? Ni kulisha kondoo. Kwa hivyo msee ama kiongozi, Mungu amemkirimia, ametupea jukumu la kulisha talenti zote. Si zote tumekirimiwa. Wewe umebarikiwa talenti ile Mungu amekufanya niyo. Wacha uongoze watu wafanye nini? Wamuone Mungu, wamemuone Mungu. Wasije hata hapa ni kanisani unakuja na useme mfano. Kuna viongozi wengine hata katika mfano kanisani. Unakuta si sote tumechaguana katika idara. Lakini ukifika katika kanisani unakuta idara moja tu. Wacha niweke hii kando. Idara moja tu unakuta kama ni ya kwaya ndio inatawala. Ukiwa kiongozi tuseme mimi Mungu amenikirimia, idara hizi zingine zitaenda sawa? Haziendagi sawa. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ametukipindimia. Hata yeye mwenyewe amekupea talanta. Talanta hiyo Mungu amekupea. Ufanye nini? Uifanyishe kazi. Uifanyishe kazi. Yesu mwenyewe ukiangalia, napeana kwa kisa kwa ufupi. Yesu mwenyewe ukiangalia katika kitabu cha Yohana 10, ambao ni fungu tumezoea kusoma, Yohana 10:11 na kuendelea, yeye anaitwa mchungaji mwema. Na Yesu alipoitwa mchungaji mwema anasema Kondoo zake wanafanya nini? Wanamsikia. Kondoo wa Mungu wanamsikia. Kwa hivyo sisi tukiwa ndiposa tumesema sisi ni viongozi, lakini yule kiongozi mkuu ni Yesu. Kwa hivyo sisi yeye ndiye mchungaji. Hata kama Petro alipewa majukumu hiyo la kuongoza kondoo, mwenye kiongozi mkuu, mwenye kundi, mwenye kondoo ni nani? Ni Yesu. Vile tunasema tazama mwana kondoo. Kwa hivyo Yesu yeye anasema yeye ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema kama vile wazee wamepewa jukumu uangalia kondoo zake wasifanye nini? Wasikuliwe na wanyama. Jambo lingine, katika wakati wanapoingia, ukienda pale katika upande wa Wamasai, upande wa Samburu na wale wengine wa wachungaji, mbuzi zinapoingia jioni, mchungaji husimama kwa mlango, anaangalia na kamuti akifanya nini? Akihesabu vile zinavyoingia, na asubuhi hata vile zitakavyorudi ufanye nini? Uziangalie. Kwa hivyo nasi Mungu ametuita sisi tukimwangalia Yesu mwenyewe ndiye mchungaji mwema, anatujukua yeye mwenyewe mchungaji wa mwema. Kitabu cha Isaia 41 yeye mwenyewe anasema kama vile mchungaji. Yeye utaenda kujisomea, unajisomea kitabu cha Isaia 41 10 na kuendelea. Huo mchungaji mwema uziangalia kondoo, wakati kondoo zinapoendelea kama mchungaji, uangalie yule kondoo inafanya nini? Inanyonyesha. Na tunajua mfano hata mama akiwa amepata mtoto, si lazima aangaliwe sana, si anaangaliwa sana. Sasa naye mchungaji huyo anasema kitabu cha Isaia 41, mchungaji huyo mwema huangalia kondoo wanaofanya nini? Wanaonyonya watoto kondoo wale wamezaa, wao hubeba na nini? Na mabega zake. Kwa hivyo tunaye kiongozi, tunaye mchungaji mwema ambao ni mchungaji Yesu. Kwa hivyo sisi sote kama viongozi tumeitwa tumwangalie mchungaji mwema, na mchungaji huyo mwema ndiye alikufa kwa niaba yetu. Kitabu cha Yohana 1:29 inasema, tazameni mwana kondoo achukuaye dhambi za nini? Za ulimwengu. Kwa hivyo dhambi zako, kando na kuangalia mzee, muangalie kiongozi mwema, ambao kiongozi mwema katika mapigo yake ndiye alipigwa, na katika hiyo mapigo yake ndio tulipata nini? Uponyaji. Kwa hivyo sisi tunastahili kumwangalia nani? Kiongozi. Sisi ni viongozi, lakini tuangalie viongozi, kiongozi mkuu ambao ni Yesu. Na ukiangalia kitabu cha Petro, sasa nataja mafungu, kitabu cha Petro hapo 5 inasema vile, inasema juu ya wasee, vile mumeambiwa wasee wasiwe watu wa tamani ya pesa na mambo kama hiyo. Akiteremka hapo anasema Shetani ni kama simba afanye nini? Agurumae, na utafuta watu. Na hapo chini anasema nyinyi nyenyekeeni katika mkono ulio hodari. Kwa hivyo kama sisi tumeitwa kundi la Mungu, tunastahili katika mambo yote tufanye nini? Tunyenyekee mkononi mwa Mungu, kwa sababu tunajua hata hapa kanisa kuna kuwaga na vurugu, si kuna kuwaga na mambo mengine, hata mambo mengine tunaongea juu ya viongozi wanakuwa. Biblia inasema pale katika kitabu cha Petro, tunyenyekee. Si shetani ni kama simba afanye nini? Agurumae, naye simba agurumae ufanye nini? Urarua. Kwa hivyo wakati hata tuko pale tukimwangalia, tumwangalie wetu kiongozi, kwa sababu tunajua shetani ako katikati yetu. Katika masengenyo, katikati hapo kuko na masengenyo, kuko na mambo mengine mambo, kuliko na wizi, kuko na mambo mengine ambayo yendi sawa. Kwa hivyo na kwa sababu shetani tunamjua yeye ni wa tabia hizo, tumwangalie nini? Hiyo ni shetani. Kwa hivyo tunyenyekee, tumwangalie Simba wa Yuda. Sababu ya Yuda ambao ni Yesu, kuna shetani simba agurumae, na kuna Yesu simba wa Yuda ambaye alifanya nini? Alishinda dhambi. Kwa hivyo tunastahili kama sisi watoto wa makundi Mungu ametuchagua, tumwangalie nini? Yesu simba ya wa Yuda, na tukimwangalia hiyo tutafanya nini? Tutashinda. Hata kama utaona wasee mfano Thuku ama na wale wengine, sisi tuko na ni wanadamu, tuko na weakness fulani, lakini hata kama tumechaguliwa usitusamasame. Petro si alichaguliwa? Alipochaguliwa si unamuona hiyo ndio mwenyewe ndiye alimkana Yesu, ndio hiyo ndio unamuona ndiye amerudi nyuma, ndiye pale hata wakati alipoitwa ndio unamuona pale ako na mashaka. Lakini kando na weakness hiyo, Yesu alimtwika jukumu la kufanya nini? Kuchunga kondoo zake. Kwa hivyo hata sisi Usiseme ati tumechaguliwa watu perfect sana. Ni watu ambao wako na weakness za sawa, lakini tunakuangalia uangalie nini? Usimwangalie Yesu, usimwangalie Luku, usimwangalie Mungu, angalie Yesu Kristo. Ndiye ako na uwezo wa kufanya nini? Wa kukushika mkono mpaka ushinde. Na kwa machache, mbarikiwe sana. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, tushike mkono, wewe unajua udhaifu wetu. Tupe nguvu na uwezo wa kushinda ngule mwovu shetani. Tuandae kwa ajili ya kuja mara ya pili, na ni katika jina la Yesu tunakuamini. Mbarikiwe.
Naomba tusimame na ule wimbo wetu ambao tulikuwa tumeimba ili tuweze kumaliza ibada ya leo.
Mchungaji mpenzi, 105, 105, 105, tuimbe kwa utaratibu. Mchungaji mpenzi, tuimbe. Mchungaji mpenzi, hukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wana wake waume vijana, Yesu aliye kweli kuwaita kwake, kuita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Akatoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake sasa, tusijihatarishe, kwake tu salama. Sikia wito wake, mchungaji wetu, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Tusikawie tena adui shetani, kama mbwa wa mwitu atatuharibu. Tunaitwa na Yesu mkombozi wetu, tuingie zizini panapo nafasi, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Kabla tuombe, kichwa cha somo letu, kichwa cha somo letu la leo ilikuwaje? Kichwa cha somo letu la leo.
Fungu kuu
Ilikuwa chapter 21 verse 15.
John. Okay. Fungu la mwisho la mwisho kabisa. Tuketi tena turudie mahubiri. Haya, tuamini na tuombe. Mungu wetu, asante kwa mafundisho. Asante kwa kutueleza ya kuwa wewe ndio kiongozi bora aliyetumia Haruni na Musa kuongoza kile kikundi ambacho kilikuwa kinatembea jangwani. Hata leo hii wewe bado ndio kiongozi wetu, unatuongoza tukielekea katika Kanaani ya mbingu. Tuomba ya kuwa Bwana tuzidi katika kuongozwa na wewe, ili utakaporejea Bwana kusipatikane mmoja wetu ambaye amepotoka. Asante kwa asubuhi tunapoelekea katika pumziko la mchana, ili turudi katika kuchambua Biblia. Tuomba kwa wewe ndio uzidi kutuongoza. Ni ombi letu katika Kristo, tuomba tukiamini.